Kusakamwa katika njia ya kupitisha upepo kwenye koo ni hali ambayo inaweza kumkumba mtu yoyote. Hata hivyo, hali hiyo imeonekana kuwa hatari zaidi endapo itawakumba watoto wadogo. Na ndio maana basi hii leo ndani ya studio niko na Fred Majiwa kutoka St. John's Ambulance ili aweze kutupatia vidokezo vya namna ambavyo tunaweza kukabiliana na hali hiyo iwapo itatokea. Karibu.
Asante. Cha kwanza na muhimu ni kujua jinsi ambavyo unaweza kutambua mtoto ambayo anasakamwa. Na kitu cha kwanza utaona ni kuwa macho yake yatakuwa yanakodoa na pia yatakuwa yanatoka maji. Na saa zingine utapata mtoto anajaribu kukohoa lakini hakohoi kamili. Kwa hivyo utajua anahitaji huduma ya kwanza na itabidi ufanye kwa dharura kwa sababu mtoto yuahitaji oxygen. Inafaa umpatie huduma ya kwanza kwa haraka sana, isizidi za dakika 4 kabla umpatie huduma hizo.
Je, ni vitu gani ambavyo haswa vinachangia mtoto kupata hali kama hiyo mbali na chakula?
Ukimpatia chakula kwa kiasi kubwa kuliko jinsi ambavyo anaweza akameza, inaweza ikaleta kusakamwa. Lakini unapata watoto hasa wale ambao wako zaidi ya miezi 6, utapata mara nyingi ni kama vacuum cleaner, kila kitu ameokota anataka isukume kwenye mdomo. Na vitu kama hizo akizimeza, huenda ikaenda ikamsakama.
Kwa mtoto mdogo ambaye yuko katika pengine chini ya umri ya mwaka mmoja anastahili kufanyiwa vipi?
Nitatumia Baby Ann kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya huduma ya kwanza kwa mtoto.
Huu ni wa kike. Ann.
Mara nyingi tunawaita wote Ann. Kitu cha kwanza utaangalia ni kwenye mdomo. Kama unaweza ona kitu kwenye mdomo, utatumia kidole kidogo kuliondoa. Usitumie hizi vidole vingine kwa sababu mdomo wa mtoto ni kidogo, so huwezi ukaingiza hizi vidole vingine. Haya, kama huwezi ukaona kitu, utambadilisha umweke kwenye mkono, na kama ni akona uzito itabidi umejisaidia kwenye paja lako. Alafu utagonga kwa mgongo mara 5. Kwa hivyo utagonga 1, 2, 3, 4 and 5. Alafu utambadilisha, uangalie kwenye mdomo kama unaweza ona kitu kimetoka, utatumia kidole kidogo kulitoa. Isipotoka utamweka akiangalia juu. Alafu utatumia hivi vidole viwili kusukuma hapa kwenye chest mara 5 pia. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu utaangalia kama unaweza ukaona kitu, utatumia kidole kidogo kulitoa. Alafu utarudia hivyo mara 3. Utarudia kupiga mgongo 1, 2, 3, 4, 5. Alafu urudi huku pia ufinye hapa kwenye chest yake mara 5. Ukirudia hivyo mara 3 na bado mtoto anasakamwa, inamaanisha ako katika hali ya dharura na inafaa utafute usaidizi wa kukimbia hospitali kwa haraka iwezekanavyo.
Wakati unapokuwa unamkimbiza hospitalini, utakuwa unamfanya nini? Utakuwa umembeba tu ama utakuwa bado unaendelea na ile taratibu?
Utakuwa unaendelea na hilo taratibu. Ukimpatia back blows, alafu unakuja unampatia chest thrust, ukibadilisha hivyo hivyo. Kwa sababu unajua ukifanya hivyo, unajaribu kwa kiwango chako. Ili ukifika kwenye hospitali naye daktari atachukua pale ambapo umemwachia mtoto ukimpatia usaidizi.
Je, wale ambao watakuwa ni mwaka mmoja na zaidi, iwapo watasakamwa na kitu, wanastahili kuhudumiwa vipi?
Jinsi ambavyo utawafanyia huduma ya kwanza ni kwanza, ukiona wanajaribu kukohoa, utawahimiza wakohoe zaidi ili kile kifaa ambacho kinazuia kwenye koo liweze kutoka. Lisipotoka utageuka nyuma yake, alafu utatafuta katikati ya mgongo, alafu utagonga mara 5. Isipotoka utaweka mkono kwenye tumbo, alafu utafinya ndani mara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo utabadilisha back thrust na stomach thrust. Lakini kwa mtoto wa chini ya mwaka mmoja unafinya kwenye chest. Sasa hiyo ndio tofauti.
Fred, nyinyi kama St. John's Ambulance pengine mnafanya nini kuhamasisha watu kuhusiana na huduma hizi za dharura?
Kila Monday tuna mafundisho maalum ya wale ambao wanasaidia watoto. Mafundisho haya ni muhimu sana na tunahimiza watu wakuje kwenye vituo vyetu Wapate hizi mafundisho, wanafundishwa jinsi ambavyo wanaweza kuzuia zile dharura ambazo hutokea nyumbani na pia jinsi ambavyo wanaweza kupeana huduma ya kwanza kwa wale ambao wamejeruhiwa. Mara nyingi tunasema mapenzi peke yake haitoshi kwa mtoto. Mapenzi kwa mtoto inatosha ikiwa wewe umejifundisha huduma ya kwanza na huduma hiyo unaweza ukapatia mtoto ili asikufe kwa sababu mtoto hakupata usaidizi wako.